Chezeni mpira. Kwanza tunasema ni marufuku kuongea na watu wenye pointi moja, ni kosa la jinai. Tunabadili mwaka wakati nyinyi mkiwa na pointi moja mwezi wa kwanza. Hatupo hivyo sisi hapa.
Shukrani sana Mwaipaya.
Asante sana. Kwa sababu huwezi ukawa yani kila siku unaiponda klabu ya Simba, unaponda wachezaji, unaponda yani, na akafikia hatua kwamba tukusema kama Fadlu Davids sio kocha.
Bwana Mwaipaya, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko mzima wa afya kabisa.
Ndio.
Sijui nyinyi yani Simba Fans TV.
Bana, sisi tunashukuru wazima na ndio maana tumetia timu hapa.
Karibuni. Naona labda kuna jambo limewaleteni hapa.
Mambo yako mengi. Tunaona wanyama.
Au lile la jana lile.
Of course ni jambo hilo kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa jana Wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo mnaiona timu yenu inavyopambana na kundi lilivyo, matumaini yenu kama wana Simba ni yapi kuelekea hatua zinazofuata ama mechi tatu zilizobaki, mnafuzu?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, nilikuwa napenda kuomba radhi kabisa, tena radhi ya dhati kabisa, na nikiwakilisha mashabiki wa klabu ya Simba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kutokana na tatizo la jana lililotokea, na vile vile tunaomba radhi kwa waziri wa michezo Mheshimiwa Kabudi kwa sababu tulitegemea kwamba magoli mawili ya Kibu Dennis ndio sisi tungeweza kumuapisha zaidi hapa katika uwanja wa Mkapa hapo ili awe ni mwanamichezo kamili, lakini kutokana na sitofahamu ya vurugu vurugu kidogo ambazo kwa zimetokea pale, tunapenda kuomba radhi na tunawakilisha mashabiki wote wa klabu ya Simba, kwa sababu mashabiki wa klabu ya Simba ni mashabiki ambao watulivu na wapenda mpira, na ukirejea katika kumbukumbu nyingi zaidi hichi nitakachokizungumza Mheshimiwa Waziri utakuta kiko ukweli. Tumecheza mechi na Raja Casablanca hapa, tumecheza mechi na Raja Casablanca, tumefungwa 3-0. Mashabiki wa klabu ya Simba wameondoka kwa amani na utulivu. Tumefungwa 3-0 hapo mechi ya kwanza. Tumecheza na Wydad Casablanca, tumeshinda goli 1. Mashabiki wa Wydad Casablanca wamelipua moto, yani wamepiga nani yale maflash yale mpaka uwanja wote ulikuwa kiza, lakini hakuna hata shabiki wa Simba aliyenyanyua kiti, aliyonyanyua nini kwenda kumpiga shabiki wa aina yote. Kwa hiyo tumecheza na Al Ahli Tripoli Libya, tumepigwa huko kwao huko, Manula akapigwa kibao na polisi, lakini tumewapokea vizuri Al Ahli Tripoli Libya. Wamekuja hapa, wamekula chakula chetu, wamekuja maji yetu, wamevuta hewa yetu na wameondoka katika hali ya usalama kabisa. Hiyo inathibitisha kama mashabiki wa klabu ya Simba si watu wa vurugu vurugu, si watu wa vurugu vurugu. Na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Waziri, hata ukiangalia marejeo ya tukio la jana yale, hawa Waarabu waliokuja jana ni watu ambao ni wakorofi, kwa sababu kwanza walipangiwa wakakae sehemu kama nani pamoja na timu yao, wameamua kwenda kukaa pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba. Na ukiangalia kabla ya mechi utakuta kwamba wale mashabiki wa klabu ya Simba waliwapokea wale mashabiki wale Waarabu wale, na wamepiga nao picha nyingi zaidi, yani kuonyesha kwamba bado walikuwa wako na nini, wako na amani pale, isipokuwa baada ya kufunga ile goli, nani goli la pili lile, watu wamevurugwa. Na tunasema kila siku katika mpira, umeelewa, kuna mambo ambayo yanaweza katokea katika mpira, dakika ambazo unazotegemea wewe kama labda ngoma suluhu umeja kufunga pale, pressure inakuwa iko juu zaidi, wale ndio wanaanza kungoa viti, wanapiga mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba na wenyewe kidogo wakawa wamepata munkar. Na ndio maana tunachukua kwamba jukumu hili kwamba kuiomba radhi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan na waziri wa michezo Mheshimiwa Kabudi kwamba hilo jambo hilo tunakiri kama ni makosa yametokea, lakini tunaomba radhi. Lakini wa mashabiki wa Simba si watu wa vurugu, si watu wa vurugu. Rejea katika hizo mechi nilizokuambia hizo, utakuta nachosema hii Mwaipaya OG kwamba ni cha ukweli zaidi hapo. Na nikirudi katika mechi ya nne, yani katika swali lako ambalo ulioniuliza, umeelewa kwamba baada ya kupata pointi 3 jana tunakuwa na pointi 6, na ukiangalia katika kundi, yani kundi limejiegemeza katika yani kila yani ukitoa kwenye magoli utakuta mtu anabakia na goli moja moja. Ni kundi liko vizuri zaidi hapa, na mimi ninachojua kwa ukubwa wa Simba, kwa mikakati ya Simba, tunakwenda kupindua meza ndani ya yani kuanzia tarehe 5 mwezi wa kwanza huo, sisi tutakuwa tunaongoza kundi.
Kwa ushindi Tunisia huko.
Kwa sababu kwanza tunaingiza watu dirisha dogo, Elia Mpanzu.
Mpanzu
Elia Mpanzu ni sawasawa na kina Max Nzengeli 11 kwa pale Yanga pale. Elia Mpanzu. Na tulikuwa tunamhitaji sana. Na watu wa kwanza waje kumwangalia katika ligi hiyo tarehe 18 na Ken Gold hapo, lakini nachokuambia kitu kimoja kwamba hicho nachokuambia mimi ndio cha ukweli zaidi kwamba tarehe kuanzia mwezi wa kwanza tunaenda kulipindua ile kundi kwa sisi wa kwanza sisi. Kwa sababu tumedhamiria.
Amiria ubaya ubwela.
Yaani tumedhamiria ubaya ubwela, yaani tumedhamiria kabisa. Na mwaka huu tunasema vipi? Sisi tumetumwa kazi. Sisi tumetumwa kazi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba analihitaji kombe la shirikisho pale Ikulu pale. Kwa hiyo kampeni yetu si ndio tumeanza sisi.
Ndio.
Tunataka kumheshimisha, yani mwaka huu tunataka tumuheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan kwamba nchi yake ina watu ambayo wanamtangazia vizuri nchi. Kuna watu huko wameshatia aibu kwa watu.
Na jana amewapongeza.
Kuna watu wametia aibu huko. Wameshaiweka nchi ile yani wewe mechi 3.1. Mechi 3.1 hivyo wewe kweli ni aibu ya taifa hapo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunataka tumuheshimishe si Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama jana katupongeza, na vile vile sisi tumechukua jukumu kumuomba radhi si mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki bora, mashabiki wenye certificate ya kuzungumzia mpira, ndio tumuomba radhi. Na ndio maana kwa mwaka tunataka tumuheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan kulingana na timu yetu kwenda kufanya vizuri zaidi hapa.
Yes, labda umejaribu kuzungumzia kuongezwa kwa baadhi ya wachezaji. Elia Mpanzu ambaye tayari mara baada ya jana dirisha kufunguliwa, basi tunaamini kwamba yupo tayari kwenye mfumo ule rasmi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tutarajie labda kumuona kwenye mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Ken Gold. Mwaipaya, mimi nataka kufahamu kutoka kwenu, wakati mwanzo msimu unaanza, wanasimba mlikubaliana kwamba mnatengeneza timu mkasajili wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa kuipambania Simba, na wakati mpo katika mradi ama project ya kutengeneza timu mnafanya vizuri pia mkiwa nafasi ya pili, lakini mkiwa mmetanguliwa michezo na ule ambaye anaongoza, lakini ni kama lawama zimeanza kuwa nyingi kwa wachezaji kutoka kwa wadau wa mpira, hata baadhi yenu nyinyi mashabiki wa Simba. Mnadhani hamwatoi kwenye reli wale wachezaji ambao wanaipambania Simba kwa hivi namna ambavyo mmekuwa mkiendekeza lawama kwa upande wao? Tunazungumzia mtu kama Che Fondoh Malone ambaye amehudumu Simba msimu uliopita, msimu wa nyuma yake kwa uwezo mkubwa sana na hata msimu huu pia ameendelea kuwa katika kiwango bora. Ukizungumzia walinzi bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwezi kumwacha Che Malone Fondoh, lakini lawama zimekuwa nyingi kwa upande wake, hasa kutoka kwa upande wenu. Mnadhani mnamtendea haki?
Kwa kujibu swali lako, kwanza ningependa sana kuwaona hata hawa baadhi ya mashabiki ambayo wa klabu ya Simba. Unajua wengi zaidi wanafuata wachambuzi. Sababu mchambuzi kakaa studio pale, sio kashapiga shisha lake pale, anazungumzia vitu ambavyo wala havielewi, umeelewa? Sisi tunasema tunatengeneza timu, umeelewa?
Ndio.
Baada ya kutengeneza timu na ndio maana mimi narejea sana maneno ya Fadlu Davids kwa sababu watu
Yes, bwana Mwaipaya, wakati msimu unaanza wanasimba mlikubaliana kwamba mnatengeneza timu na viongozi wakasajili wachezaji vijana ambao watakaa kwa muda mrefu, lakini mara baada ya siku mbili tatu kuonekana timu inapata matokeo, lakini mnadai kwamba haichezi vizuri, na baadhi ya wadau wa mpira wakiwemo wachambuzi na nyinyi mashabiki wa Simba mmekuwa mkitoa lawama kubwa ama kuwabebesha mizigo mikubwa wachezaji, hasa kwa siku za karibuni tunazungumzia mtu kama Che Fondoh Malone, lakini bila kumsahau Jean Charles Ahoua, Debora Fernandes Mavambo, Leonel Ateba naye afungi, hata Dese Mukwala. Mnadhani mnawatendea haki na hii je, haiwatoi kwenye mchezo?
na ndio maana sisi tunatumia maiki zenu hizi ili kuwajibu wale watu ambao wanakuwa na mihemko wale. Na hiyo mihemko inatokana na vipi? Kwa sababu tunajua kabisa kuna kundi la watu ambao bado haitakii mema klabu ya Simba, umeelewa? Wanataka iparaganyike, yani paraganyike mwanzoni kabla ujenzi. Na hii kukuthibitishia hii hapa nani hiyo jana, yani juzi, mimi sielewi kama yule Mwenda sijui ana profession gani ya mpira katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu huwezi ukawa yani kila siku unaiponda klabu ya Simba, unaponda wachezaji, unaponda yani, na akafikia hatua kwamba tukusema kama Fadlu Davids sio kocha. Kwa hiyo kuna watu wengine wenye mihemko ndio wanaweza kasema upumbavu kama huo, umeelewa? Mimi nachosema kitu kimoja, umeelewa, kwamba mimi bado nasimama katika falsafa za Fadlu Davids.